Naam, karibu tena mtazamaji. Viongozi wa Kenya Kwanza wanataka kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kuandikisha taarifa na DCI kuhusu matamshi yake kuwa mkuu wa majeshi marehemu Francis Ogolla aliuawa. Viongozi hao wanasema ni sharti Kalonzo achunguzwe ili athibitishe matamshi yake na iwapo yamechochewa kisiasa. Hayo yanajiri huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiongoza viongozi wengine wa Kenya Kwanza kumpigia debe Rais William Ruto, kama anavyoripoti Crispin Otieno.
Siku moja baada ya kiongozi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kutoa matamshi kuhusu kifo cha aliyekuwa mkuu wa jeshi Francis Ogolla mwaka 2024.
Wasee kina mama.
Viongozi wa Kenya Kwanza sasa wanataka Kalonzo kufika katika makao makuu ya ujasusi kuandikisha taarifa na idara hiyo, wakisema madai yake kuwa Ogolla aliuawa yamechochewa kisiasa na yanahitaji kuchunguzwa.
Same case na Kalonzo. Na nilikuwa nasikia Kalonzo sasa ati anapiga makelele, oh, sijui nani aliua huyu nani anaitwa nani huyu? Ogolla. If you do not have that information, wewe mwenyewe utachunguzwa ijulikane kwamba ni nani aliua Ogolla. Hiyo maneno ya kutuongelesha maneno mingi na kusema ati oh, huyu aliuawa, huyu alifanywa nini, vitu zingine utuletee evidence.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mimi nimesikia wewe ukisema sijui ilifanyikaje, sijui CDF. I want to challenge you. If you are truly a very honest man, you should not have served as the deputy president, as the vice president of Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kwa sababu nyinyi mnajua hiyo kura hamkushinda, ndio maana mlienda mkaapishwa usiku.
Wabunge hao waliokongamana eneo la Kikui, Baringo Kaskazini, kwa mchango wa kanisa wanataka Wakenya kujihadhari na viongozi wachochezi.
Kumbuka kwamba imekataliwa.
Huko Kaptagat, Elgeyo Marakwet, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na mwenzake wa Kawi Opiyo Wandayi waliongoza kikosi cha mawaziri katika hafla ya michezo ya kuleta jamii pamoja zinazoishi Marakwet. Mawaziri hao wakitumia fursa hiyo kumpigia debe kiongozi wa taifa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mi najua kuna challenges mingi ya vijana, lakini where we are going with housing, where we are going with investment on mambo ya investment na mambo ya infrastructure na mambo ya manufacturing itasaidia kuokoa vijana wetu.
Kata kauli tayari. Nyinyi wananchi wa Elgeyo Marakwet, wananchi wa Keiyo South, mkumbuke ya kwamba sisi wananchi wa kule ng'ambo tuko na deni yenu ya kisiasa.
Wewe Riggy G, ulikuwa unafikiria umeweka kura ya mlima kwa mfuko yako. Watu ya Mbeere North waliongea juu ya watu wote wa mlima ya kwamba kura ya watu ya mlima iko katika mfuko wa William Samoei Ruto.
Katika hafla hizo mbili walitoa wito wa umoja kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Alafu kuna wengine wakiona mtu mwenye ako na ukakamavu na anajisimamia, hadi sasa wanaanza kutishika, wanataka kupangia kutoa huyo.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.